Mburu, mwenyekiti wa chama cha Jubilee katika kaunti ya Nakuru, na leo tuko hapa kwa kutoa sauti kuu ya kusema kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta apewe heshima. Yeye ndio kiongozi mkuu wa chama cha Jubilee, na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta yeye ndio baba yetu, na akiongea tunamsikiza. Tunajua ya kwamba serikali hii ya Ruto imeamua kuattack Uhuru kwa sababu wanaogopa sauti ambayo anatoa, kwa sababu wanaogopa asishikanishe nchi, asiamshe wananchi, manake wanajua sauti ya Uhuru mwaka huu wa uchaguzi itakuwa ya maana sana na watu wengi sana wanaisikiza. Ya kwanza tunataka kuambia kina Joho na kina hao watu wa serikali ya Ruto, Uhuru hajafadhili bei ya mafuta. Uhuru hajafadhili malfunction ya SHA. Uhuru sio yeye amesponsor the high cost ya mafuta. Mtafute kitu kingine cha kufanya, mtumie hiyo nguvu yenu kutuelezea vile mnataka kutatua shida za wananchi. And msimuogope, just do the right thing, tumikia wananchi, fanya mambo ambayo yanafaa na msiogope ambayo maneno ambayo Uhuru ataongea. Tunajua mnamuattack ili kuzuia, mkitaka kuwater down vile yeye ataongea, na najua hamtaki aongee ndio wananchi wasikuwe na mtu wa kufuata. Ya kwanza, jana tumewasikia sana mheshimiwa ama viongozi kadhaa kutoka Pwani wakiongozwa na huyu Omar Hassan na mheshimiwa Kingi wakisema kwamba Uhuru did not deliver anything huko. Mimi nilikuwa mmoja wa wale ambao tulikuwa tunaenda tukizunguka kupiga picha za what Uhuru delivered. And among the few tunajua, mnajua Mombasa, Mariakani, dualing of that alitumia more than 40 billion. Tunajua Kipevu terminal, this and so many other things that were done in coast ambayo hao hawataki wananchi waelewe kana kwamba Uhuru hakufanya. Uhuru alijenga Shimoni, yeah? Ile fish port. Tunajua sisi watu wa bara, tunajua mambo mengi sana yalitendeka kule. Tunaelewa Uhuru alitoa zaidi ya title deeds 200,000 upande wa Kilifi. Alitoa title deeds zaidi ya 70,000 upande wa Mombasa, Lamu, Taita Taveta na kule kwingine. So wakisema kwamba Uhuru hakufanya chochote, ningependa tu atuambie huyu Ruto ambao wanatangaza usiku na mchana na wengi wao hawakumpigia kura, yeye amedeliver nini kwa wapwani? Waache kutudanganya, waache kumislead watu, manake sisi tunajua under leadership ya Ruto, sisi tunaelewa kumetokea na mambo ya insecurity katika coast, kumetokea na drugs. Watumie hiyo nguvu yao mingi wanatumia kupiga Uhuru, watueleze kwa nini kuna drug menace in Coast Province. Watumie hiyo nguvu kutueleza ni nani hao ma drug dealers ambao wanasambaza dawa za kulevya na kuharibu vijana. Waachane na Uhuru, wampe heshima na wajue Uhuru sio mtoto wao, wako na watu. Na sisi katika bonde la Ufa tunasema hivi, tunataka viongozi ambao wataongea kuhusu umoja wa nchi. Hatutaki mtu ambaye anakuja kuanza kuleta matengano ya kikabila. Uhuru Kenyatta anaunganisha taifa, wao wako very busy wakitenganisha wananchi na taifa. Asanteni sana.
Majina yangu ni Joel Maina Kairo, niliyekuwa spika wenyu hapa Nakuru na sasa hivi nawania kiti cha ugavana hapa Nakuru. Wananiita Kairo the Fourth. Mimi yangu yatakuwa machache sana na yatalenga mambo yale yaliyotendeka kule Mombasa, na nitalenga jamaa mmoja anajiita Hassan Ali Hassan, anajiita Ali Hassan, Omar Hassan. Huyu jamaa tunamjua historia yake. Kile ambacho tunaona ako na hasira sana na Uhuru ndio sielewi ni nini. Mimi najua urafiki wake na Uhuru na Ruto mahali ulitoka. Ukumbuke kuwa huyu jamaa Omar Hassan ndiye alikuwa in charge kule ICC kwa witness wale ambao walikuwa wakati wa post election violence. Wale witnesses waliopotea na wale victims ambao wengine waliuawa, yeye ndiye alikuwa akipatiana details zao. Na sasa hivi yeye sasa hapa ndio wa kwanza kulaumu Uhuru Kenyatta. Atuambie kitu cha kwanza, those witnesses walienda wapi? Yeye ndiye alikuwa in charge yao. Kwa hivyo kabla hajaingilia Uhuru Kenyatta, aambie Wakenya, hatujasahau, aambie Wakenya wale witnesses waliopotea ambao walikuwa yeye ndiye alikuwa mwenye custodian wao walienda wapi. Ya pili, Mwambie awache kukoma, amkome Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta ni mwana, si mwanachama, ni kiongozi wa chama cha Jubilee. Ni party leader wa chama cha Jubilee. Na huwezi kuwa party leader na ufungwe mdomo. You cannot be a party leader and be silenced. Lazima aongee na members wake na aongee na supporters wake. Tukiangalia nchi kama Marekani, ambaye ni president saizi alikuwa anaitwa, ambaye anaitwa Donald Trump. Aliposhindwa aliendelea na siasa zake na ndio maana akarudi. Sasa kile unachotenda leo ujue utaweza kukihitaji kesho. Ujue pia Obama pia siasa zake bado zinaendelea hata hadi sasa. Na huyu rais ambaye ako sasa, ambao watu wameamua hajui kama atarudi, atahitaji nafasi kama hii wakati atakuwa nje kujaribu kurudi wakati huo mwingine. Kwa hivyo mimi nataka kumwambia, do what you do to others what you expect to be done to you. Vile wewe mwenyewe tumekujua ambao unapenda siasa sana. Hebu imagine huko kule nje alafu unaambiwa usifanye siasa. Kwa hivyo nataka kuambia serikali ya sasa, kupiga Uhuru Kenyatta hakutatatua bei ya mafuta. Bei ya mafuta itatatuliwa na yale mambo mmeongea leo na mzidi kuongea na wananchi. Kupiga Uhuru hakutatatua mambo ya uuaji wa vijana wetu. Mambo ya vijana wetu yatatatuliwa na kukomesha polisi kuua vijana wetu. Kuingilia Uhuru hakutatengeneza uchumi wa nchi hii. Kuingilia Uhuru hakutakuletea kura. In fact, kutazidi kukuharibia kura. Ninasikia mwingine anasema ati kana kwamba ati kuna wale viongozi wa kutoka Mlima Kenya ndio walifanya hii mambo ya maandamano juzi. Vitu ambavyo vimeharibiwa ni vingi, ni vya watu kutoka Mlima Kenya. Na hakuna vile kiongozi kutoka Mlima Kenya anaweza instigate. Nilisikia wengine wakisema sijui kiongozi yupi aliinstigate waende kuharibu mali ya watu wao. Haitawezekana. Nikimalizia niseme hivi, sisi kama watu wa Nakuru tunaunga mkono kabisa kwa dhati na tunamwambia Uhuru Kenyatta, usitishwe na mtu. Sisi tuko tayari kusimama na wewe kama jamii, kama chama, tuko tayari kusimama na wewe, na usitishwe, usinyamazishwe, manake wanajua unapoongea na watu wako kuna vile mambo yao yanazidi kuharibika na vile kura zao zinazidi kuishia. Kwa hivyo ninaomba tu kama wanasiasa, wachaneni na huyo mzee, wacha afanye shughuli zake vizuri polepole. Akitaka kuongea, yeye hujamuona juu ya gari kwa akiongea. Yeye kama anataka kuongea na watu wake, anaita watu wake mahali, wanaongea na watu wake. Haujaona Uhuru Kenyatta amekuja amesimama town pale Pincam ati anaongelesha watu mambo ya siasa. Yeye anaongea kupatia mwelekeo watu wa chama chake na watu wa jamii yake na watu wa Kenya, na yeye hana haja na kiketi. Kwa hivyo mjitetee, muachane na huyo mzee. Kwa hivyo Uhuru Kenyatta, tunakuomba sisi kama watu wa Nakuru, usitishwe na mtu yoyote. Wakitupa mkuki usiku, tunaurudisha usiku. Wakitupa usiku, tunarudisha usiku. Jubilee
Mbele pamoja. Ni Cornelius Makoha Unoi, Kolo wa Boda, incoming MCA Shabab Ward, chama ni ya Jubilee. Tumekuja hapa leo kwa hii kongamano kwamba kukashifu yale mambo yalikuwa yanatamkwa jana Mombasa. Tunasema kwamba sisi kama viongozi ambao tunawania viti katika chama cha Jubilee, tunasema ya kwamba chama cha Jubilee haina ukabila. Kama mimi nikisema mbele yenu hapa, mimi si Mkikuyu. Mkisema Uhuru Kenyatta anafandi mambo ya maandamano ama ukabila, sisi tunakanusha hayo maneno kwa kusema kwamba chama cha Jubilee ndio chama ambacho kinakuza vipaji ya vijana wote Kenya hii, ambacho kinakuza vijana kwa nafasi ya uongozi. Tunasema ya kwamba sisi tumesimama hapa kutetea Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ni kiongozi wetu. Sisi kama vijana ambao tunasimama hapa tunasema ya kwamba hatutakubali kiongozi yeyote aseme Uhuru Kenyatta analeta ukabila kwa nchi yetu, kwa sababu kuna viongozi wengi wamesimama katika chama cha Jubilee ambao sio Wakikuyu. Wakati Ruto alikuwa anapata uongozi mwaka wa 2022, hakuwa Mkikuyu, alipata kura zaidi ya milioni 4. Alikuwa Mkalenjin. Mbona Wakikuyu alimpatia kura? Saizi mnasema Uhuru ni mkabila vipi? Na Wakikuyu walijaribu vile walipo agree. Saizi tumesema kwamba chama cha Jubilee kinaenda kupatia Daktari Fred Okengo Matiang'i nafasi ya uongozi. Na sisi kama vijana tumesimama nyuma ya Fred Okengo Matiang'i, tuseme kwamba Kenya hii ukombozi uko ndani ya Fred Okengo Matiang'i. Jubilee Asanteni.
Mbele pamoja.
My name is Patricia. I'm also a youth.
Who is now in leadership in terms of politics. So what I can talk about today is about young people and leadership. Tunataka ku emphasize on the fact that to encourage other young people to come into politics, mkuje mkubali tufanye kazi, mkuje mkubali tujaribu hii mambo ya siasa so that we can actually try to fix some of these ideas that we have to fix this country. Another thing I would want to address is about the tribalism. We as the young people hapa, you can see we are quite a number. Si ndio, we are quite a number here.
Yes.
So what we can say as young people, the people who are trying to bring out the tribal politics, it imepitwa na wakati. Imepitwa na wakati. The reason being, you are not even competing with the opposition or anyone else. You are competing with the economy. That is what we want to pass to the KK government right now. Ulipata economy ikiwa aje na uko aje saa hii wenye unarule. That is what we want to see.
Imekufa.
We don't want to hear we voted for who, who is voting for who. We will put everyone accountable when it comes to service delivery. So what we want to tell the people in the coastal region, wenye wana try to bring out the politics za kitambo na wenye wako in the western region, we are not voting on tribal lines anymore. We are voting on service delivery, competence and ethics. Asanteni sana na have a good evening.
Of the press. Majina yangu naitwa Mheshimiwa Benson Preston Kariuki, Youth Representative hapa Nakuru na pia mwaniaji wa kiti cha MCA hapa Nakuru East Ward. Now, I want to address, with all due respect, I want to address the President of this Republic, Rais William Ruto. Nilisikia jana akisema ya kwamba hatuna agenda. Na as Jubilee members and as Jubilee supporters, we have the agenda. And our agenda is, one, to end the impunity in this country. Secondly, to end extrajudicial killings in this country.
Yes.
Thirdly, to end abductions and high cost of living. How are we going to do that? We are going to do that tukikuondoa mamlakani kama president, tumweke Daktari Fred Okengo Matiang'i. And I'm speaking this voice representing many millions and hundreds of thousands of youths in Nakuru. Niseme ya kwamba that is our agenda. Jana ulituambia hatuna akili, hatuna agenda. That is our agenda. Jubilee?
Mbele pamoja.
Jubilee?
Mbele pamoja.
Thank you very much. Thank you.
Kwa majina naitwa Isaac Mwangi na mimi ndio Maumau mwenye amebaki, wengine walienda retire. Nimesimama hapa kwa ajili ya vijana nikisema kwamba tulitokea maandamano ile siku ya Monday na hatukupata haki kwa sababu tulikuwa tumesimama kwa sababu ya kutetea mafuta kuwa bei ya juu na maisha kupanda. Lakini wale watu tulikuwa tumeandaa mkutano na wao wa kwamba tutafanya maandamano walienda dialogue na hawakutuambia. So niko hapa nikisema hivi, nataka kusisitiza hiyo dialogue tunafaa kuwa involved sisi wote, wanabiashara, watu ya bodaboda, watu ya matatu, watu ya marori na pia wakulima, kwa sababu wanatumia mafuta. Kwa sababu hiyo bahasha kidogo walipewa, wale walikula ile bahasha, hiyo ni kutukosea heshima. Tuko na wengi wenye walikufa hapa Nakuru, hata niko na fomu ya mmoja hapa tunachangia sasa tunapeleka hospitali aende akatolewe risasi. Kwa hivyo tunasema hivi, hii serikali ya ubinafsi lazima tutaipeleka nyumbani. Hatutakoma, hatutalala hata siku moja. Sisi kama wana Jubilee tuko hapa, tushikane mkono mpaka tuweke Fred Okengo Matiang'i. Yeye alinisomesha, kwa hivyo ninajua ni performer na anaweza akafanya kazi. Kwa hivyo sisi zote tunasema hii maneno ya kupiga vijana wakati tumetokea kwa maandamano, na hao wazee vitambi vitambi hao wanakujanga hapa kuchukua dialogue sasa sisi hatuko, alafu asubuhi wanakuja kutangaza msimamo, kusema maandamano imesimamishwa. Tunataka waondoke, sisi vijana tubaki mstari wa kwanza na watuweke kwa hiyo dialogue. Lazima tusikizane. Tunajua bei ya mafuta kuingia hapa Kenya inaingia na 118 shillings, alafu wanatuuzia 246. Hiyo ni haramu na hiyo ni pesa wanajitafutia. Asanteni sana. Jubilee Jubilee.
Mbele pamoja. Mbele pamoja.